Naam, mwanafamilia wa Rick Media, karibu. Leo tuko Kawe Beach and of course tuko kwenye sehemu ambazo shughuli za uvuvi zinaendelea, moja kati ya sehemu ambazo shughuli za uvuvi zinaendelea, na hapa tumekuja kuzungumza na wavuvi kuhusiana na swala zima la utendaji kazi, yani ufanyaji kazi wao wa uvuvi, changamoto ambazo wanakutana nazo na matukio binafsi ambayo washakutana nayo katika harakati za utafutaji wa riziki, harakati za utafutaji wa samaki. Mzee wangu, heshima yako.
Nasema hivi kwanza mimi naitwa Hausi Ben Zuberi, ni mkazi wa Tegeta, lakini katika maisha yangu yote nilianza kufanya kazi hii nikiwa Msasani. Msasani pale takribani nimevua takribani miaka 20. Baada ya hapo nikawa nimesimama nikaingia katika sekta ya ununuzi na uuzaji, yani kama vile mfanyabiashara, na maskani yangu ndio iko hapa Kawe kwa sasa.
Sasa ni kitu gani ambacho labda kilikufanya ustop kidogo masuala ya kwenda baharini na kuwa tu mnunuzi?
Baada ya kuona bahari kidogo mwelekeo wa kipato umekuwa mgumu, ndio nikasema ngoja niache katika shughuli ya uvuvi nije katika sekta ya ununuzi ili niweze kusupply kwa wateja wangu.
Sawa. Sasa katika hizi kazi bwana, huwa watu tunaamini sana na huwa inasemwa sana kwamba kuna masuala ya majini, unajua kwenye bahari wanasema kuna vitu vingi sana. We katika uzoefu wako wa takriban miaka 20, hayo mambo ulishawahi kukutana nayo?
Hayo mambo bwana yanasemwa, hata na mimi nilikuwa nayasikia hivyo hivyo. Kusema kwamba kuna majini, majini kweli naweza nikasema kwamba yapo, lakini kule maeneo ya visiwani au hata ukiwa baharini kule kuna vibwengo huwa vinatokea usiku. Mathalan mmekwenda baharini kule, mnaweza mkaona kama vile labda taa inawaka pale, mkifuatilia kumbe ile sio taa, ni kibwengo. Kibwengo asili yake ni jini yule. Msafahamu? Kibwengo asili yake ni jini. Hayo mambo kweli yapo kwa baharini.
Sasa pale ambapo mmeona taa na umefika na mmefika mkakuta ni kibwengo, inakuwaje sasa?
Hamna za kuwa, kwa sababu kila mnapokisogelea sio kinasogea. Yaani kila mnapokisogelea nacho kinasogea, kinakwenda mbele kwa mbele, kwamba kibwengo au shetani na binadamu si vitu viwili, si vitu, ni vitu viwili tofauti. Kibwengo na binadamu ni vitu viwili tofauti. Kwa maana hiyo wewe kila utakapokuwa unakisogelea nacho kinakukimbia. Si kwamba labda utakwenda utamuona kama vile mtu kama hivi tulivyokuamini na wewe, unapokisogelea ina maana nacho kinasogea mbele ili unaona kinasogea kukukimbia wewe binadamu.
Sawa. Sasa binafsi yako wewe kama wewe katika ufanyaji wa kazi zako, mimi naamini kwamba lazima lipo tukio ambalo lilishawahi kukukuta ambalo hutokaa ukalisahau kwa uzoefu wako wa takriban miaka 20. Hilo tukio ni tukio gani? Na tuambie hilo tukio lilikuwa vipi, lilikuwaje?
Siku moja wakati navua nilikuwa maeneo ya Mbweni. Maeneo ya Mbweni. Wakati tukiwa kule tulizama. Kwa sababu maana yake si unaona upepo, tulikuwa sisi wakati tulikuwa tunatumia vyombo vya matanga, yani kama vile vitambaa, sio? Sasa katika kutweka kile chombo, katika kutoa kile chombo tulipatwa na dharuba tukazama. Katika kuzama ndani yetu tulikuwa watu hao watatu. Sasa katika kuwa watatu, viongozi kama viongozi tulikuwa wawili na mmoja wetu alikuwa kama baharia, sawa? Katika kuwa baharia, sasa tulichokifanya sisi baada ya kuzama, sababu chombo kilijifudikiza hivi. Katika kujifudikiza hivi, ikawa sisi tunamwandaa yule mwenzetu kwamba bwana wewe usitoke kwenda mbali ili ukapotea. Usichomoke hapa ndani ya mtumbwi ili ukapotea. Ndio tukawa tumejitahidi pale kidogo katika kupambana pambana na upepo na kile chombo chenyewe. Baadaye Mungu akatujalia tukakigeuza tukaweza kurudi mchangani.
Sasa kwako wewe binafsi yako, ukiachana na hilo tukio, kuna lingine ambalo lilishawahi kukukuta?
Lingine
Wewe binafsi yako, lingine ambalo lilishawahi kukukuta? Uzoefu wa miaka 20 mzee wangu ni uzoefu mkubwa sana.
sawa, ni kweli. Lingine pia wakati navua hapa sasa, nikiwa hapa Msasani, siku moja nilikwenda kule maeneo ya Mbuja. Si mnasikia kwamba kunaitwa Mbuja, ndio kisiwa kile pale kinaitwa Mbuja. Wakati tunazamia kule tulikutana na papa mmoja mkubwa sana. Sawa, wakati huo tunavua na uvuvi wetu sisi ulikuwa wa chini, wa kukamata kamata kamba, kukamata kamata kamba chini, tukakutana na papa. Papa kama hii, kama huu mtumbwi. Unaona, tulikutana na papa kama huu mtumbwi. Lakini kutokana na uzoefu wetu na nini, basi tulikuwa tunafanya kazi tu hivyo hivyo. Baadaye papa akawa ameondoka, sisi tukaendelea na kazi zetu kama kawaida, kwa sababu ni wazoefu.
Uzoefu hapo kama umetuficha labda uzoefu kwamba imekuwaje mpaka papa akaondoka na hajawadhuru hajafanya nini.
Aliondoka kwa sababu yule hakukusudia kuja kutuzuru sisi. Alikuja pale kama kufuata samaki na kutuzunguka, naye ni kama kutushangaza tu kwamba kumbe hao binadamu. Akazunguka zunguka, baadaye kwa ameondoka pasipo kumfanyia lolote. Ilikuwa hivyo.
Sawa, kuna maneno anasema kwamba kazi za baharini lazima kidogo na mwenyewe kwamba ujitengeneze kama kujikinga pale ambapo unakutana na changamoto yote kama hivyo viumbe ambavyo ni hatarishi visiweze kukudhuru. Hii ina ukweli gani?
Sio kweli. Sio kweli. Swala la kwamba eti ujitengeneze sio kweli. Kama ni hivyo basi ingekuwa kila mmoja kabla ya kuanza kazi hii kwanza aende kwa mganga, achukue dawa, ajifunge mailizi na nini, lakini sio kweli. Mimi nimevua ndani ya miaka 20 hiyo sikuwahi kuvaa dawa wala kwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda baharini, kuvua kwa ajili ya kwenda baharini.
Kwa uzoefu wa takriban miaka 20 katika uvuaji wa samaki, ilishawahi kukukuta siku labda mkavua samaki ambaye kidogo alikuwa na utofauti na vile ambavyo tunawafahamu samaki wengine?
Hapana, kwa kweli kwa bahari hii hapa sijawahi katika uzoefu wangu na kukaa kwangu kwa miaka hiyo 20 sijawahi kuvua samaki ambaye sijawahi kumtambua. Hapana, kwa hapa haijatokea. Tunasikia tu maeneo ya wenzetu kama hivi juzi tumesikia maeneo ya Mtwara huko kapatikana kavuliwa samaki ambaye wa ajabu haeleweki, ni huko lakini ni huko, lakini kwa bahari hii na uzoefu wangu mimi hapana, sijawahi kuvua samaki ambaye hajulikani. Samaki tunawavua wote wanakuwa wanajulikana na wanaliwa kama kawaida.
Mzee wangu, tusaidie kitu kidogo. Mpaka unaingia baharini unavua, process zote unaanza wapi, unafanyaje, saa ngapi, kwa kipindi gani mpaka sasa unafanikiwa kupata samaki?
Sasa mimi nilifundishwa na baba yangu ambaye baba yangu anaitwa Mzee Saidi, baba yangu wa kufikia, ambaye sasa hivi naye kishastaafu kazi hii, sio ni mtu mzima. Alinifundisha ndio nikawa naye, tukawa tunafanya kazi kwa pamoja mpaka na mimi nikapata uzoefu wa kuendelea na kazi.
Hivyo alivyokufundisha wewe sasa ndio tunataka na sisi tufahamu, ama Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi waweze kufahamu kwamba huenda kuna wengine ambao wanatamani kuingia katika hizi shughuli, sasa wanabidi kidogo wapate kidogo mwanga kwamba kumbe inakuwaga hivi, wanaanzaga hivi hivi, nyavu wanatega wapi, saa ngapi na vitu kama hivyo.
Sawa, sasa namna mavuvi yako aina nyingi. Kuna uvuvi wa nyavu, kuna uvuvi wa mshipi, kuna uvuvi wa madema. Sasa haya mavuvi yote yana namna zake, namna ya kufundishwa. Kwa mfano kama uvuvi wa nyavu. Uvuvi wa nyavu unakwenda na mtu ambaye mzoefu. Yule mtu unayekwenda naye yeye, yani katika kuitega ile nyavu ukiwa naye wewe, si ndo anakufundisha vile. Naam. Bwana, ina maana kama ndo anakufundisha unapokwenda naye. Bwana, shika hapa, mnaanzia hivi, mnatega mpaka zinapoisha zile nyavu, si ndio? Basi baada ya muda fulani naona kwa tayari ushapata uzoefu. Unaona? Sasa hata madema vile vile, uvuvi wa madema mimi pia nimeupitia. Uvuvi wa madema pia nimevua. Madema unamtafuta mtu ambaye mzoefu wa kazi ile. Unaona? Kinachofanyika mnaandaa mitego yenu madema. Unaona madema madude kama yale nyumba zile, kama nyumba za kuku zile ndio madema. Nadhani mmeona pale baadhi yake. Kama nyumba za kuku. Ina maana ndio madema. Mnachokifanya mnaandaa chambo. Mnaandaa chambo, mnaondoka na madude yenu yale ambaye ndio yale matundu madema. Mnaondoka na yale madema, mkifika kule mnatafuta sehemu ya kutega. Mkishaangalia eneo hili kumbe ni zuri la kutega, mnatia chambo ndani ya yale matundu yale. Halafu mnayaangusha chini kwa kuyatega, si ndio? Baadaye siku ya pili ndio mnakuja kuyakagua, mnakuja kuyakagua pale ndani yake ndo kama aidha kama mtakuwa na samaki au samaki hawakuingia, ndio hivyo. Lakini nawe pia unapata uzoefu kupitia mtaalamu. Si kwamba mtu atakuchukua kwambia hivi, wewe utapata uzoefu kupitia mtaalamu unayekwenda na ambaye uko naye. Ndivyo inavyokuwa. Na hata mshipi ni hivyo hivyo. Mshipi mnaanza kuandaa chambo hapa. Mkishaandaa chambo hapa, unakwenda na mtu ambaye anajua, ambaye anaitwa nahodha. Nahodha mnakwenda huko, mkishafika kule anakufundisha bwana, shika, unashika ndoana, unatia chambo, unaangusha chini ule mshipi pamoja na unaangusha chini kile chambo. Ukishaangusha kile chambo, samaki sio wanakula. Baadaye ndo mnaanza kuvuta. Mkishavuta tayari pengine labda ndio kishanasa mule. Akishanasa mnavuta, kifika kama hapo unamtoa, unamtia, basi ni hivyo hivyo. Inaendelea na wewe mpaka unapata uzoefu na hatimaye baadaye unakuja kuitwa na wewe nahodha. Ndivyo inavyokuwa kwamba hakuna mtu anayekurupuka tu kwenda tu hivi hivi.
Sawa.
Lazima awe na mtu Ambaye anaijua akifika kule na kumuonesha mitindo ni process zote kwamba na hivi hivi hivi. Baada ya muda fulani na yeye anakuwa nahodha kwamba kishaijua ile kazi.
Sawa, ni samaki wa aina gani ambao ukiwapata, yani ukiwavua tunasema hapa naenda kutengeneza hela nzuri, na samaki wapi ukiwapata unasema ah, acha tu nikauze, lakini hela yake ni ndogo?
Inategemea sasa. Samaki wako wengi na majina mengi sana. Hata kama nikikutajia mengine hutojua. Kwa uchache kama jodari, sawa, ukipata kuna samaki moja inaitwa nduaro. Wewe ukishampata nduaro, unajua leo mimi nina shavu. Ukishampata jodari, unajua mimi leo nina shavu. Ukishapata changu kwa wingi, unajua mimi leo nina shavu. Ushaona? Na kuna baadhi ya samaki mwingine ambaye lakini yeye anakaa chini kamba kocha. Na ndio ilikuwa uvuvi wangu wa kwanza nilipoanza kujifundisha kazi ya bahari, kamba kocha. Ukipata kamba kocha unajua leo mimi nina shavu, kwa sababu kilo moja imeshafikia mpaka kilo 100,000 sasa hivi kwa kipimo. Leo unapompeleka sehemu za maagent mule inafikia 100,000 kilo moja kwa hivi sasa.
Ni samaki wapi ambao sasa ukiwavua unasema acha tu, acha tu nikauze, lakini hela yake ni ndogo?
Baadhi kama dagaa mfano, kwa mfano kama dagaa au ulaji wa dagaa, wakipata dagaa inategemea sasa. Kuna kipindi cha mbalamwezi ambalo ndio linakuwa kidogo lina thamani, na kuna kipindi cha kiza linakuwa halina thamani kabisa, ndio au samaki ambao mtu bana, kwa sababu hali ndio ishakuwa hivi na basi twenda tu tukauze angalau tupate hela mafuta au tupate hela tu ya posho na nini, basi inatosha.
Kwa kumalizia malizia, mzee wangu, umefanya kazi kwa takriban miaka 20 baharini na mpaka sasa bado, hata kama uendi baharini, lakini still bado upo katika kazi zile zile around.
Niko katika kitengo cha
Ni kipi ambacho kinakuvutia haswa mpaka leo hii bado upo katika hii kazi, na sidhani kwa umri wako kwamba itakuja kufikia kwamba utaacha kabisa?
uzoefu. Kwa uzoefu nilionao, na ndio maana nimeona kwamba nimetoka idara, nimetoka kitengo cha kuvua, nimekuja kitengo cha kununua na kuuza. Ina maana kilichoniweka mpaka hivi leo ni uzoefu nilionao.
Sasa hivi upo katika swala la uuzaji, yes, kitu kama hiko.
La uuzaji. Na ofisi yangu mimi ndio iko pale.
Sawa. Soko liko vipi? Soko liko vipi la samaki sasa hivi? Biashara inaenda vipi?
Sawa. Soko kwanza hapa hatuna soko. Hapa hatuna soko na tushafanya process, viongozi wetu hao wameshafanya process na viongozi wa juu kuja kutujengea soko hapa, na nadhani kwamba wameshakuja kufanya vipimo hapa kwamba wakati wote serikali inaweza kuja kutujengea hilo soko. Kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni soko. Soko ndio linalofanyisha kwamba pawe na yani pajulikane, pawe sehemu pawe na utambulishi. Soko ndio linalofanya kwamba samaki wavuvi wote wa kila eneo waje wauze hapo sokoni. Unaona? Na hata niseme kwamba nini? Hilo soko pia soko litakapokuwa limejengwa, hata ushuru serikali serikali sitapata ushuru. Ikipata ushuru sitafaidika baadhi ya mambo fulani fulani. Ni kwa hiyo kitu kikubwa kwa serikali ni soko. Soko hatuna. Soko hatuna hapa, na kama mnavyoona soko hatuna, hatuna miundombinu hapa, labda kwamba tuna swala labda la vyoo hatuna. Bana, kama unavyoona hatuna umeme, hatuna chochote, tunakaa kama vile kiwenyeji tu kusema kweli.
Kwa serikali sasa, kipi ambacho kinahitajika zaidi kwenu nyinyi watu wanaenda baharini, lakini pia kwenu nyinyi ambao wauzaji na wanunuzi kwa sasa hivi?
Kwanza tupate soko. Tukishapata soko, soko ndio lina kila kitu kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzo. Soko ndio kila kitu. Litakapokuwa limejengwa soko hapa, ina maana watu wengi watakuwa na ufahamu huo kwamba bana, kumbe bandari ya Kawe ina soko. Kwa maana hiyo kwamba awe mvuvi, awe mlaji, nikisema mlaji maana yake kwamba yule mtu wa vitoweo. Kwamba mimi ngoja niende zangu Kawe sokoni nitapata kitoweo kama ilivyo kwa soko la masoko mengine ya bidhaa nyingine. Kwa mfano kama sasa kuna soko la nani la bidhaa la vyakula na nini na nini. Mtu sasa hivi mimi nataka nipate vyakula kwa jumla, si unakwenda sokoni. Sasa na hapa na soko la samaki litakiwa ipawe hivyo. Hapa tungepata soko na miundombinu ikaboreshwa, mambo yangekuwa mazuri, na hata sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tungeenemeka. Wangekuja wakatujengea soko. Baada ya kutujengea ile soko, sisi tungetoa ushuru. Sisi tungelipa ushuru serikalini. Mambo yangeenda, maisha yangeenda. Lakini mpaka sasa hivi kama unavyoona mazingira yenyewe yalivyo, hatuna soko na mazingira yenyewe yalivyo na nini, tunaishi ili mradi. Lakini kitu kikubwa ni soko.
Sawa, Cha kawaida sasa cha kumalizia kidogo cha mwisho kabisa, jambo lipi ambalo la kufurahisha linaweza likawa ni la kuchekesha kuhusiana na kazi labda wakati upo baharini kipindi hiko kwa takriban miaka 20?
Hey, nadhama cha kufurahisha kabisa. Si unaona vituko hivi? Kituko cha kwanza unakiona mtu kazama huyo. Si unamuona? Si unamuona baba? Anazama hapo alipo. Ina maana huyo anajiandaa kwenda baharini. Lakini ndio tayari vile si vichekesho vile. Si unaona? Vile ni vichekesho, unaona? Hivyo pia ni vichekesho. Sasa ina maana katika miundombinu tutakayotengenezewa, moja wapo soko, na la pili kama wana uwezo wa kutukopesha, wana uwezo serikali ina uwezo wa kutukopesha hata vyombo vya uvuvi, ingekuwa ni jambo la maana sana. Kwa sababu wavuvi wetu vyombo vyao ni kama hivi, unaona vya kimaskini, miundombinu hizi miundombinu. Ina maana kama wangekuwa serikali kama ingekubali kuwakopesha wavuvi, wangefika mbali kizi kazi zao hizi, ushafahamu? Kama wangejisatiti kwamba sisi tunataka wavuvi wote muwe labda kikundi, muwe na vikundi, muwe na vikundi, muwe na vikundi, kisha baadaye tu wako tuwapeni maboti au kwamba tuwapeni namna gani namna gani, mambo yangesonga.
Shukrani mzee wangu.
Basi sawa, ni hivyo. Changamoto.